Na wana Young Africans, lakini kubwa zaidi nipo na
Mimi mzee wa hip hop, yani unaposikia kwanza sauti yenyewe unaona kabisa hili ni zee la hip hop, rais wa hehe wote Tanzania, aka mdogo wake Chui, aka Vivan Boy, mimi ndo mdogo wake.
Tupige hiyo hip hop
Sisi kwanza leo siwezi kupiga hip hop. Kwanza sisi ni makamanda. Tumetoka mkoani Mbeya, leo alfajiri tumewasili jijini Dar es Salaam, lakini tunasema kombe hili bila kufika sisi makamanda, twende tukaliweke sehemu husika, Simbilisto wanaweza kalibeba, wanaweza wakaiba, maana wale mabwana wanaumia, wanaumia moyo. Lakini tukasema sisi makamanda lazima tuhakikishe makombe haya tunahakikisha tunatia nyavuni na tunatia kwenye kabati, tunatia kufuli, afu tuone msimu ujao kama tunaenda kubomoa hili kabati. Hatimaye makamanda, ndio maana tunaona tuko hapa makao makuu ya Yanga, tumehakikisha sasa makombe yote matatu, yani ngao ya jamii, ligi kuu, FA na medali za kafu zote tushazitia kwenye kabati, tumetia kufuli Solex ile, tuone kama Simbilisi anaweza kuvunja. Ama hakika nimeingia ndani huko mpaka lile kabati la kuweka yale makombe limeenda upande hivi.
Kweli?
Makombe naobeba mimi, yani ukiweka moja ni sawa sawa na makombe sita naobeba wale Simbilisi. Mtu anabeba kombe linaitwa Golden Denifu. Wewe unajua maana Golden Denifu?
Hapana,
ni madhahabu matupu. Wewe ushawahi kuona kuna dhahabu nyepesi? Ukishasikia Golden Denifu, sisi Waswahili tunaita dhahabu. Yaani ujue hiyo ni hatari. Mzungu anaitwa Golden Denifu. Ndio ipo humo ndani. Na ndio maana Simbilisi ndani ya msimu mmoja tulivyobeba sisi, wao wakabeba misimu minne. Yaani sisi tumebeba msimu huu wa pili, wamepagalaganyika kwa unaona kama sasa hivi watu wanahama tu wanakimbia, wanasema nyumba mbovu. Si umeshuhudia mwenyewe? Wakati nimetoka jijini Tanga, nimerudi pande za Majoe kule, nikasikia kuna mtu nasikia kakimbia huko ufungwani huko. Nikajiuliza naye kimbia ufungwani nani? Hey, kuja hapa Platinum baby, eh bwana. Kakimbia, anakuambia ile nyumba ina kunguni hatari. Kwa hiyo anakuambia katoka utumwani amekuja kwenye nyumba ya upendo. Na mimi nataka nishangae, hivi mtu kama Diamond Platnumz anayejulikana na mpaka na Putin, inakuwaje akae kule kwa watoto wa Mudi wauza juisi? Why? Platinum kuchungulia hivi. Akiangalia yule nani mwenyewe nasikia naye anataka kuhama yule bosi Yule alikuwa anaitwa Mohamed, sasa mimi namuita Mudi.
Nani? Sasa hivi unamuita Mudi?
Anaitwa Mudi.
Unamuita Mudi?
Ninavyokueleza Mudi ni mtu ambaye ni mtu mlafi mlafi sana. Ukiangalia ile timu wakati yule Mudi anaichukua, kipindi kile alikuwa anaitwa Mohamed, ile timu ile ya Simba ilikuwa imeenea, yani ilikuwa ina miguu, kichwa na kila kitu. Lakini sasa hivi unaona Mudi yule alivyokwenda pale, kala maini, bandama, figo, mapupu, tumbo. Sasa unaona limebaki bichwa tu, unaona bana. Kwa hiyo yule Mudi mlafi ndio maana kaitafuna ile timu. Na ndio maana sasa hata Mudi mwenyewe anakwambia ile timu inamfilisi, yeye mwenyewe anataka kuhama. Na mimi nimekwambia kama atakuhama namkaribisha kama Diamond Platnumz. Manara mwenyewe kahama. Wewe bado Mudi unatafuta nini? Timu itakuua hiyo. Viwanda vyako vya juisi vitafilisika. Wewe nyumbani kuliko pendeza kuliko noga. Tunaona tunavyoendelea kuhendo. Yaani sasa hivi tunakuna vitambi tu kwa raha zetu. Tunaona wala wanabaki kuzulula na kaptula tu mtaani huko. Sisi tukipita mtaani tunazulula mara tuna zile nani zile medali zile za kafu. Tukibinduka huko mara tuna kombe la Golden Tenif la ligi. Tukizulula mara tuna FA. Ndugu yake kamtuma mkoani Mbeya aje achukue ubingwa. Kilichomkuta kule mama yangu.
Kimemkuta nini?
Alalala, kakutana na blockbuster one misery moja.
Kakutana na nini?
Kakutana na blockbuster one misery ya Msonda. Yule golikipa kuchungulia hivi. Kaona inakuja kama umeme, kaona nikidaka mimi nitakuja kufa hapa. Na wazazi mimi na baba na mama na mjomba mimi na familia mimi. Timu sio babangu. Himo. Tukamwambia rudisha hapa, anabaki kuegemeana na akina nani na akina watoto wale akina Msonda wale. Maana sasa Azamu alichokuwa anakifanya, anawaegemea maana akina Zawadi Maoya akaona hawa mimi siwezi kukutana nao tena mpaka msimu ujao, ndo maana ilikuwa mechi ya mwisho. Ila wale watoto wale niliwaagiza, niliwaambia hivi, alo watuma leo unapiga paka mpaka ulomfuga, maana alomtuma Simbilisi, maana Azamu na wale Simbilisi ni pipa na mfuniko, shamba la Bwana Heli, mbuzi la Bwana Heli. Na mimi nilimwambia mkoa wa Tanga una mambo mawili pale, kulikuwa mkoa wa Tanga kulikuwa kuna kombe, afu mkoa ule wanalima macheza na machungwa. Nikamwambia labda huku utakuja kubeba machenza tu. Sasa anabisha alichokutana nacho kule. Naingia kwenye basi lao, mama yangu nakutana na machenza na machungwa akabeba. Naingia kwenye gari la Yanga, kombe la Golden Denifu. Nikamwambia unaona sasa walipiga kelele asubuhi pale mkoa wa Tanga wale mashabiki. Nikamwambia hawa wanaugua malaria hawa. Malaria hapa kichwani, subiri muda ufike. Tukaenda tukatandika na sindano moja ya kwinini. Malaria yote ikatulia, inafika saa 11 12. Azamu wote hawapo. Tumebaki tunatamba sisi, tukamwambia wako wapi hao? Wako wapi? Wako wapi? Rais wa wote Tanzania ke mdogo wake Chui. Nikaondoka pale natamba tu mimi, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Kwa hiyo wala sasa hivi wanaitwa ngedaheka. Unajua gendaheka? Lina genda tu, halina kombe hata moja. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba msimu huu 2022 23 Kila mmoja kavuna alipopapanda. Sasa kule naona amevuna hewa, mimi nimevuna makombe ya Golden Nef. Huo ndio tofauti kati ya watoto wa Mudi na sisi Dar es Salaam Young Africans. Kwa apunguze mdomo.
Sawa, wewe sawa, unaionea wapi Yanga kwenye msimu ujao?
Msimu ujao tunataka tukabebe kombe la kafu. Kama msimu huu tumeishia, tumeenda kutolewa kwa kanuni. Unaona, nimepigwa hapa nikaenda nikampiga kule. Ngoma ikawa 2-2, maana tulifungana hapa 2-1, kule tukamdunda 1-0. Kwa hiyo sasa ngoma ile isingekuwa kanuni zao za kafu, tungepiga mikwaju ya penalti. Lakini wakaleta kanuni zao wakasema Yanga sio bingwa, bingwa Mwarabu. Sasa msimu ujao tushajifunza. Akija mtu hapa tunamdufua nyingi nyingi hapa hapa. Ya tunamaliza show hapa hapa. Hakika msimu ujao watu wataitamma. Hii Yanga ni hatari. Tunataka tukawaonyeshe upupu. Yaani sasa hivi ligi tulikuwa tunatamani iendelee, ndo basi tu imeisha. Kwa hiyo sasa acha tuende nyumbani huko tukaendelee ku bang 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 makombe ya kiwandani. Wale wenzetu wakati wanalia wanazidi kuhama kama ulivyomwona Platinum Diamond. Hawajafa kiume. Yaani wale wamekufa kiume, sisi tumekufa kishujaa kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo sasa wale simbilisi mwambieni wawe wapole. Huu moto, moto fire aka moto combat. Huu moto wa kuotea mbali. Ukiotea karibu na kuunguza. Nakwambia mtoto adumu tu yani. Waseme kama kuna michuano mingine. Kuna michuano ya nini huko. Kwa hiyo hata hiyo ikija sisi tunakuwa tu hamu. Hamu. Sasa waambieni hivi, biashara ya ligi kuu sasa imeshaisha, shashajulikana nani baba, nani mtoto, nani mzurulaji, nani karudi na zawadi. Wengine nasikia jana amerudi Mkwakwani Tanga, walivyobisha mlango wamechunguliwa, hawana chombo, hawana walichokwenda kukichukua huko, wamilomba makofi Azam pam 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 pam. Na wakati mimi nimerudi, baba na mtoto ananipaka baba baba karudi na zawadi, baba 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 huyo baba baba huyo baba baba huyo baba karudi na zawadi, baba baba huyo baba baba huyo, oh baba Yanga bingwa, baba baba huyo ba wale wazululaji baba huyo ba wasiufate moto huo baba baba huyo baba utawaunguza baba baba huo hawawezi, hatuwezi kushindana na Simbilisi baba.
Hebu tuimbeni kidogo ile nyimbo tuendelee.
Nakwambia ni hatari, tunatamba sisi tu.
Sawa. Sasa unahisi kwenye msimu ujao nini kifanyike kwenye klabu yenu ya Yanga ili kuimarisha zaidi?
Hiyo sasa ni kazi ya viongozi. Sisi upande wa mashabiki kazi yetu ilikuwa ni kushangilia. Viongozi ndio wanaojua pamoja na management zima ya benchi la ufundi watajua nini wafanye. Sisi tunachosubiri tena msimu ujao kuendelea kwa kushuhudia blockbuster za One Misery za Fiston Kalala Mayele. Na wakati nimemuuliza pale Mkwakwani Tanga jana wakati tunatoka, nikamwambia blaza unaondoka bado upo? Akamwambia doze doze doze. Nikamuuliza kwa nini? Akamwambia bado nipo sana, nipo sana, nipo sana. Nikaenda kwa Profesa Nabi nikamwambia vipi unaondoka? Akamwambia ukiona nimeondoka wanifunge kamba za katano kanipime akili. Siondoki ng'o nazeekea Yanga. Kwa hiyo waogope sana, waogope matapeli. Nabi hauzwi, Mayele hauzwi, Aziz Ki hayu bado wapo wape sana. Yaani unaiona ile crew zima ya Yanga ile. Tunasema mali ya serikali haiuzwi. Na yule Feitoto yule. Feitoto, si mtoto kalilia wembe, mpe umkate. Tunajua wembe wake. Sasa Feitoto yule nikiwa kama rais wa wote Tanzania aka mdogo wake Chui. Yule Feitoto akienda kuperform niite Bobby wo, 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 nimekaa pale. Na mimi nimekwambia hivi. Bwana ligi sinaanza kesho kutwa hapa. Nampa mechi mbili. Mechi ya tatu msije mkamkuta yupo kwenye minara ya Azamu anafunga madishi juu kule. Tupo hapa. Hii nchi ni ya Mwalimu Nyerere hii. Amuulize ajibu. Ajibu alikuwa anajulikana mpaka na Putin. Muulize mpaka kwenye ndondo hapo kama anajulikana. Sasa season part 1 ile ajibu shakufa kule. Sasa season part 2 ndo mtoto Faisal. Yaani yule kwishi ya mbali. Yaani yule sasa kelele zake kama baskeli la kunolea visu. Liko sehemu moja tu. Kwishi ya mbali basi kule anaenda kufunga madishi ya Azamu. Mimi nipo nimetulia hapa. Si nipo mimi. Hey, we lazima perform. Anakwenda kukutana na mtu ambaye anaitwa Aziz Ki. Anaenda anakutana na Azamu wale wapanda maboti wale. Why? Sasa kapishana nini? Kapishana na medali za kafu, kapishana na ligi kuu, kapishana na FA. Why Faisal? Tunasema mtoto akilia wembe mpe umkate. Na hiyo mechi tukikutana Yanga dhidi ya Azamu ni kwenda kumuuliza Faisal, vipi ulikuwa kuja kumekuja kunywa juisi au kutengeneza madishi ya Azamu? Tunamgonga, tunamuamba, kuna makofi anaenda kuna tunamuamba pang, tunamuamba tena pang, alafu tunampa ile ngumi moja inaitwa mbakati ile, lazima atamke jamani, je, jamani wamenidanganya mwezeni, ila Yanga bado naipenda.
Sawa, na ni mchezaji gani ambaye alikufurahisha zaidi kwenye msimu huu?
Uzuri kwamba mimi huwaga siangalii mchezaji mmoja tu. Naangaliaga hivi mpaka tunabeba kombe la Golden Nif tunaosifiwa na Putin. Hivi ni mchezaji mmoja ndo alikuwa anafunga ya magoli ama walikuwa wanashirikiana wote kwa ujumla? Mimi naweza nikashukuru Yanga zima kuanzia viongozi, wachezaji kwa kushirikiana, kwa kutuletea raha wananchi, tuendelee kukuna vitambi mtaani, alafu tukiwaangalia wale watani kule pembeni tunaangalia kwa dharau, tunawaambia tukutane msimu ujao.
Asante. Mimi nashukuru kwa muda wako.
Haina noma, ngoja tuendelee nyumbani, twende majumbani tuendelee ku bang bang bang.
Yaani leo ni usingizi murua.
Yaani sasa hivi litoto la Simbilisi ile nikikutana nalo nalipiga kikumbo tu. Likiniuliza kana kwamba mimi ndo bingwa wa nchi. Hata tukienda pale polisi, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sheria hiyo zipo. Sheria ya mwaka 1000 nashatungwa kabisa. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasemaje? Mzurulaji yoyote ndani ya nchi ambaye ana kazi yoyote au alikuwa anakwenda huko anadanga we afa anarula na chochote, apigwe makofi aende jela. Kwa hiyo Simbilisi hata ukilikumba mkiambia twende polisi haendi, maana anajua kabisa ataonekana dangaji, zurulaji, halina kazi yoyote, hakuna alichokitetea ndani ya nchi. Jela maisha kule. Sisi wacha tuendelee ku bang bang. Jamani, nani kama Yanga? Hakuna. Nani kama Fiston Kalala Mayele? Hakuna. Eti sasa la penalti. Unajua magoli ya penalti yana maana gani?
Kiko wapi hicho kiatu?
Umeona kiatu chake? Hicho ndo kiatu chake. Wewe huwezi kuchukua kiatu, una goli la kutenga. Goli la kutenga waga linaimbwaje? Wade unakuta dakika 90 zinakaribia kuisha, alafu mnapata penalti. Angalia nyimbo za mashabiki. Baba mpira huu ndo wa mwisho. Baba maisha ni kombolela, baba butua uokoe wenzio, ndo magoli ya Saido. Na kati Fiston Kalala Mayele ana blockbuster one missile. Ukidaka maini bandama figo lazima kuvunje. Kwa hiyo sasa hatushindani na wale watoto wa Mudi. Sisi wale wataendelea kuwepo sana. Huu mtumbwe wa vibwengo ukiuvaga lazima ufe. Huu msafara wa mamba kenge kaa pembeni, na hisi vikenge vishajulikana. Sasa tukutane msimu ujao, afu aje tena na tunaanza upya, unaanza upya, umekuwa bidhaa kichina. Hii ndiyo Yanga top level. Inajulikana mpaka mechi ya kimataifa. Kimataifa wanatujua huko, Waarabu wenyewe wanatujua sisi. Tumemdunda mtu nyumbani kwake pale, wakatuletea habari ya sheria za kanuni, wanasema goli la ugenini. Na wakati mimi niko hapo Benjamin Mkapa nimeona magoli mawili tu pale. Hilo goli la tatu limetoka wapi? Hamna. Unaona? Kwa ni jinsi gani kwamba hata kafa utabadilisha kauli. Naambieni Simbilisi, msimu ujao mechi za kimataifa tunashiriki wenyewe, mechi ya FA tunashiriki wenyewe, kwa sababu hata kwenye kitabu cha dini kinasema kabisa asiyefanya kazi na asile. Haya, Simbilisi kafanya kazi gani? Tumemwona akiteremkaga miaka 4 pale uwanja ndege, anateremka na kaptula tu anazunguka tu. Angalia mimi nimerudi na golden tennis za angalia mwaka mmoja mpaka Putin anatujua, thank you, thank you Yanga, thank you very much, very much. Unaona bana, yeye anashindwa hata kutangazwa hata na redio cha mtaani cha kwa mjumbe, lakini unaona mimi natangazwa mpaka na BBC. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo hilo? Sisi ndio Yanga, hizi level zingine ndio maana nakwambia huu mtu wa mamba kanga kenge kaa pembeni, wacha tuendelee ku bang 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 bang. Aka mdogo wake Chui, aka Vivan Boy, mimi ndo mdogo wake hapa. Mimi ndo mdogo wake. Amenisafirisha kutoka Majoe kule mpaka nimeona kwenda kushuhudia fainali ya nani ile ya Yanga dhidi ya wao. Siku ile kwanza tukukutana Yanga na Azam. Siku ile tumekutana baina ya wauza juisi na sisi wanunua juisi. Na sisi tulipofika mkoa wa Tanga tukamuuliza Azam, wewe muuza juisi, mimi mnunua juisi. Sasa sisi tupo tuna hela kama zote. Kama alizonigea nani hapa? Nani yule? Nani yule? Vivan Boy. Nikamwambia sasa sema mwenyewe mijuisi yako. Nichukue jumla ama reja reja. Azam akaja kung'ang'ania baba, nikamtandika kidude kimoja nikachukua container zima. Azam kabaki analalama. Sisi ndiyo Yanga ya Allah ya kimataifa. Tuendelee kujinafasi. Ah, wewe nani kama ya? Wacha tuendelee kwanza kukuna vitambi kwanza. Ebo, Simbilisi kaa pembeni, huu moto moto fire combat.
Asante. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Jamani, Yanga bora. Yanga ya kimataifa. Oh.